Ubalozi wako hapo Pigabet ni bei gani?
Yeah. Milioni 120. Yes. Very simple.
Kwa muda gani?
Mwaka mmoja. Yeah. Very simple. Hatuna mambo ya kuficha, tunataka tuwaambie watu ili wajifunze kwa wasiende kula wanachukua balozi za ovyo ovyo, mtu anatangaza vitu vya ovyo ovyo. Tumeshavuka hiyo level. Au sio bwana? Hii kampuni ya Pigabet ni kampuni kubwa ya betting. Na this time tutakuja kuwaonyesha. Umeona bwana? Ndio maana tunasema tunashirikiana na Palm Beach, tunashirikiana na Reglando. Sasa nani hajui Palm Beach, nani hajui Reglando? Ndio makasino makubwa Tanzania. So tunasaini dili kubwa na tutatangaza kwa ukubwa. Na soon mtaniona kwenye all billboards, poster kama ilivyokuwa Diamond na nani na mimi niko pale. Umeona bwana? Soon mtaniona DStv ambapo mechi hiyo inacheza Manchester na Arsenal, half time nipo. Nitakuwa niko pale. Kama tunavyoona matangazo mengine na mimi niko pale. So tunaenda kwa ukubwa, au sio bwana? So soon mtaanza kuniita Big Chao. Blue itatoka. Mwingine
Bwana Babalevo, waje mara kadhaa unapita na kila kitu kinakuwa kiko vizuri sana, na kuendelee kupa hongera, nyota yako inazidi kung'aa sana.
ndio safi. Safi, na hata leo umekuja posho ni mlima. Mike is kwa msio na shaka. Sawa.
Mimi na maswali mawili lakini ni nje ya beti. Swali langu la kwanza ni kuhusiana na safari ya Ibra kurejea Tanzania kutokea nchini Marekani. Wewe ni mtu wa kwanza kuposti hiyo taarifa kwamba wanarudi moja kwa moja. Comment zilikuwa nyingi sana. Lakini pia swali langu la pili ni kuhusiana na clip aliyotoa jana Diamond Platnumz akisema kwamba watu watoe muziki mzuri dhidi ya kina Marekani wajaze kwenye show zao. Maneno yalikuwa mengi sana. Nataka kusikia comment yako kuhusiana na clip ya Diamond Platnumz, lakini pia kuhusiana na safari ya Ibra nchini Marekani to Tanzania.
Kwa mimi, kwa muono wangu, huu muono wangu, wamepata hasara sana wakina Ibra. Wamepata hasara kubwa, na wanaweza kusema faida ni kujitangaza, lakini pia unatakiwa ujitangaze ukiwa na mafanikio, kimafanikio, sio kwa kudhalilika kama vile show wanakuwa watu 7, 8, 16 au sio bana? If that is not good. Diamond Platnumz yuko Marekani na ya kesho nadhani anaenda Dubai kwa ajili ya kuperform. So amefanya show, anajaza, watu wanajaa, wale huwa wanaenda kutafuta, mtu anakaa ukumbini mwisho kabisa, eti hapa ndo anajaza. Huwezi kujaza mpaka upasue ukumbi. Lakini kiuhalisia Diamond akizungumza yuko sahihi kwamba watoe ngoma kwanza, zikamate nchi, ndio mwende mkafanye show kwa ajili ya kutangaza nchi. Lakini vinginevyo ndio kama vile tunaona ndugu yangu anasonga tu maugali na nini Marekani. Umeona? So Diamond is the best. Kwa sababu I respect him, na amekuwa akinipa nguvu kubwa, na kile anachokifanya sisi tunakiheshimu kama nchi, kama wasanii wenzake. Kwa sababu hao wengine ni bora warudi hapo wajipange upya. Mimi mwenyewe nataka kwenda, lakini nataka kwanza nihakikishe nimekamata kule baada ya nchi mbili tatu, au sababu ndio nakwenda kufanya tour. Yes.
Yeah, swala ambalo pia limekuwa na mkanganyiko mkubwa ni kuhusiana na Diamond Platnumz kununua saa, na moja kati ya mtu ambaye ameonekana kulipinga sana swala hilo ni Mwijaku. Ukiwa kama Babalevo, tuthibitishie saa ya Diamond Platnumz ina thamani ya bei gani, ikiwa Mwijaku amezungumza ni 8,500.
Sasa mimi nikwambie tu wazi kwa lugha ya kawaida tu, mimi nilishasema tangu mwanzo, kama watu waliofanya interview mwanzoni walikuwepo waliona. Tangu mwanzo nilimwambia mtu yeyote anayeshindana na Diamond Platnumz, kila siku zinazozidi kwenda atazidi kuonekana mwewe. Kwa sababu Diamond atafanya vitu, unapinga, anafanya, unapinga, anafanya, unapinga, mpaka watu wanakuona sasa wewe unachuki. Kwa mfano ile saa ya Diamond Platnumz amenunua karibia milioni 69. Sawa? Ambao ukichanganya, kwa sababu sasa kama zile unalipa ushuru ujue. Ukichanganya na ushuru na kila kitu ni 73. Au sio? Mwijaku anatembelea gari ya milioni 11 na ni mkopo, hana kadi. Au sio? Sasa huwezi kuna licha ya sioni unamsikiza Mwijaku kwa sababu ni mtu ambaye alipata ajali kichwa kikapasuka akashonwa kichwa. Mtu ashaye kushonwa kichwa, bado unamwamini. Bwana, maswali matatu ya mwisho. Lakini kingine kupitia Pigabet pia Kitu pale. Maana yake ni nini? Wewe ukiwa na akaunti ya Pigabet na mwanao akiwa na akaunti ya Pigabet, hauna haja ya kutumia simu yako kumrushia hela. Unaweza kumhamishia hela kutoka kwenye akaunti ya Pigabet kwenda kwenye akaunti nyingine ya Pigabet. Nyewe wenyewe kwa wenyewe, yaani Pigabet kwa Pigabet mko connected. Kwa unaweza ukahamisha fedha kutoka kwako kwenda kwa mtu mwingine au sababu kupitia akaunti yako ya Pigabet, Pigabet account. Maswali matatu ya mwisho.
Baba Levo, hongera kwanza kwa hatua uliopiga.
Asante.
Swali langu linasema hivi, Wakazi, msanii wa rapa, msanii wa Bongo Flava hip hop, alisema kwamba kuna wasanii wale, baadhi ya wasanii wakubwa wanajuana na wasanii ambao wanatumia hiyo fursa kuwakejeli wasanii wengine ambao wanafanya vizuri. Tukiendelea hivyo hatutafika mbali, kwani wale marafiki wa karibu wa wasanii wakubwa wanawakejeli wasanii wengine kwa jitihada zao. Hilo ilikuwa kama umelengwa pia na wewe Luchawa, unatumia hiyo platform yako ama ukubwa wako ukaribu na msanii mkubwa kumkejeli jitihada za msanii mwingine. Hatutafika mbali. What's your view, your point on that?
Mimi niseme wazi, Wakazi hizi harakati hizi vita haziwezi. Kwa hiyo yeye anaona vitu vyote vya aina hivi. Vita hii ni ngumu. Hii vita ni ngumu tofauti na yeye anavyofikiria. Ndio maana unaona Wakazi alikuwa anauza albamu yake na kwenye begi na anaamini kama kupitia begi anaweza aka survive. Huwezi survive. Ni kwa vitu wazi. Kama Diamond aliingia kwenye tuzo, watu wakamshambulia asipate na kila kitu, na Wakazi akuja kusimama kutetea hilo. Hapa kwa sababu wakati wa wao kurudishiwa atulie. Kwa sababu mwiba ulipoingia ndipo hapo hapo ambapo utatokea. That is a Pigabet. Au sio bwana? Yeah. Okay, ndio nadhani tumeelewana. Nilikuwa nataka nipate picha ya pamoja ambayo itaonyesha Pigabet ambayo nataka mwende mkaposti kwenye nani zenu kama nini cover wakati wa habari. Najua kuna watu wengi sana tunafanya hivi, alafu mwisho wa siku maiki zinakuja haziendi kuposti. Nimeshamwambia nani harakati, mtu aposti hapo hapo, kama anaposti aposti, achukue walau angalau wake, maisha mengine yaendelee, au sio? Na wiki ijayo tena kuna kaingine, kwa hiyo mtakoma. So kama hakuna swali lingine, tutakuonyesha wakati una beti tu pale pale, tutakuonyesha umebeti, ulipaswa ushinde kiasi hichi, tukikata hiki na tukikata fedha ya serikali, tozo zake na kila kitu, hela ambayo utakayoshinda ni hii hapa. Kwa hiyo wewe target yako utakuwa umeshaiona tangu mwanzo kwamba mkeka wangu utashinda kiasi hichi cha fedha. Umeelewa vizuri? So ni tofauti na makampuni mengine wanakusurprise. Umeelewa vizuri? So Pigabet is a reference. Do you understand? Yeah. So tutakuonyesha pale chini kwamba